Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Karibu sana. Bana, leo bwana nimekutana na jamaa ambaye inasemekana kwamba huyu anaitwa Aba Impact, lakini jina limekuja kivingine tena. Anaitwa sasa hivi Hamida. Kwa nini anaitwa Hamida? Karibu kwenye show ili uweze kuzungumza na huyu jamaa kuhakikisha kwamba tunakwenda naye sawa na kujua kile kilichojificha juu ya Hamida, ambapo analalamikiwa kuna jamaa ambaye anaonekana kwenye mtandao wa kijamii akigaragara na kulia Hamida, Hamida, Hamida. Bana, mambo vipi?
Fresh Gabi Mtanzania.
Inakuwaje?
Bomba kabisa.
Watu wanasema yule brother ambaye alikuwa analalamika kwenye ile clip akigaragara ni tatizo kubwa.
Ndio.
Kwa nini sasa wanakuhusisha na wewe?
Mimi nahusika kwa sababu ukisikiliza vizuri kwenye ile clip kuna sauti yangu imesikika. Maana kuna mtu alikuwa anaongea anasema mnamcheka mtu mwenzenu wakati ana matatizo. Mimi nikasema sasa wafanyeje akati Hamida amemwacha. Sasa watu wengi sauti yangu wanaijua. Baada ile video kusambaa watu wakawa wananipigia simu kuniuliza, bwana, kuna video imesambaa jamaa anagalagala anasema Hamida umeniacha, ilikuwaje? Mle kuna sauti yako.
Kwa nini watu walijua kiurahisi zaidi sauti yako na vile ilikuwa ni clip tu ya video ambayo kukuonyesha mwenyewe ukionekana pale?
Unajua mimi naongea na watu wengi wengi sana sana. Kwa hiyo watu wengi ambao niko nao karibu, hata wewe hata ingekuwa wewe nimekuzoea, nikisikia sauti tunajua huyu ni Gabi Mtanzania anaongea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwapa watu urahisi kuhisi huyu mtu ni fulani. Kwa hiyo lakini walikuwa wananipigia simu kutaka kuhakiki kama ni mimi au sio mimi, kwa sababu walikuwa wanataka kujua, je, nini kimemkuta yule jamaa?
Okay? Baada ya kupigiwa simu nyingi na watu na kutaka kuhakiki kujua yule ni nani, nini kimeendelea hapo na yule ni nani?
Yule jamaa mimi ni mjomba wangu. Jamaa anaishi Iringa. Mimi nilikuwa nimeenda Iringa kama wiki mbili zilizopita. Nilikuwa na kazi zangu nimeenda kuzifanya Iringa. Na lile tukio lilimtokea kwenye mazingira yangu ya kazi, lakini japo sio siku ile ile ya kazi, ni siku kama tatu mbele lilimtokea jamaa ile swala.
Ni kazi gani ambayo unaifanya wewe mpaka watu wakahisi kwamba ulienda, yani wewe ukahisi kwamba umeenda kufanya kazi hiyo?
Mimi kiufupi ni mtabibu au ni natibia kwa tiba za asili, na ambazo tiba za asili zina aina nyingi. Kuna wanasema kuna watu wanaotumia tunguli, watu wanaotumia kitabu, kuna watu wanaotumia viumbe ambao ni majini wanaishi ndani ya miili yetu. Kwa lugha nyingine watu wanaita mapepo, mashetani. Kwa vile kadri mtu anavyoamini ndo atakavyoita hivyo hivyo, lakini sisi tunaweza kusema ni viumbe na wao wanaishi kupitia sisi. Vyote ni viumbe vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Japo sitaki kumwaminisha sana kila mtu na imani yake. Sitaki kumwaminisha mtu, kila mtu na imani yake. Anayeamini ataamini, anayeelewa hivi vitu lazima anakuwa ni mwepesi wa kuelewa, wala ichukui muda kumuelezea.
Watu wanasema labda umetumia njia ya kutaka kujitangaza kupitia Hamida, kwa sababu kuna watu wengi mbalimbali wamejitokeza wakidai wao ndio Hamida, wengine wanasema atatokea siku fulani. Upande wako ikoje?
Imenipa wakati mgumu sana, hata nilipohojiwa na media nyingine, watu comments zao nilikuwa nazifuatilia, wengine wananitukana, wengine wanakashfu, wengine wanasema anatafuta kiki, wengine wanasema huyu anaweza kawa ni mganga ila anatafuta kuutangaza uganga wake, wengine wanasema huyu anatafuta kiki. Kusema ukweli, kwenye kazi zangu mimi nina miko, nina mipaka. Siwezi kwenda kwenye media nikakaa au nikaja kwenye media nikamwambia naomba unitangazie kazi yangu, labda kama vile ni hoteli au ni na supply biashara fulani. Hapana, ni vitu viwili tofauti. Na lile jambo limenifuata mimi baada ya kusikika sauti yangu mle, lakini wengi wanajiuliza kwa nini muhusika hatumpati. Muhusika akihitajika anaweza kupatikana ili kuweza kuwaaminisha kila mtu kama yule jamaa ndo muhusika na yeye ndo anaweza kuelezea ukweli zaidi ambao watu wataamini, labda nafikiri. Kwa sababu watu wengi bado mpaka sasa hivi wanaamini Hamida yupo. Hamida alitumia ndumba kumlisha yule jamaa, alafu Hamida akamwacha wakati yule ndumba zishamkolea.
Sasa ni tukio gani tofauti na ndumba ambazo labda watu wanaamini kwamba ndio ilisababisha kwamba yule jamaa aende kule kugaragara na kulia Hamida, Hamida usiniache na vitu kama hivyo? Ni kitu gani ambacho kilimkumba?
Yule mjomba wangu bwana ni mtu wa utani kikawaida. Kwanza ukikutana naye ni mtu wa utani sana, ni mcheshi. Lakini sasa utani wake wakati mwingine unaweza ukavuka mipaka. Mimi nilikuwa nimepandisha kiumbe au ndo au majini, wengine wanasema mapepo, wengine wanasema mashetani. Na kiumbe wa kike anaitwa Hamida ambaye namtumia katika kazi zangu.
Nilikuwa naendelea na kazi zangu, nafanya kazi zangu, nimepandisha yule kiumbe sasa, yule jini amepanda. Anaendelea anaandaa baadhi ya vitu vya matibabu kumpatia mtu matibabu yake. Sasa akiwa amepanda anaendelea na kuandaa vile vitu hapa na pale, yule jamaa akawa kama anamtukana. Yaani kwanza alianza utani, utani, baadaye alikuwa hajalewa, ni mzima yule mjomba. Akaanza sasa kama vile wewe unajifanyisha, wewe sio jini wala sio nini. Ina kwa maana hiyo alikuwa anaongea, anahisi anaongea na mimi, ambapo mimi pale nakuwa sina fahamu. Hata yule jini akitoka, yule kiumbe akitoka, mimi nakuwa sifahamu chochote nini kinaendelea, ni mpaka mtu aliyekuwa karibu, kama tulikuwa karibu hivi, ndio niambie bwana, kiumbe huyu alisema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Kwa hiyo yule akawa kama vile anakashifu. Wewe sio jini wala sio nini, wewe unajifanyisha wewe. Yule kiumbe hiyo kauli nadhani ilimkasirisha sana, akamwambia mwaka jana nilikuja huku kwenye kazi hivyo hivyo ukanitania ukanidhihaki, nikakwambia nitakuonyesha nikakuacha. Leo tena unaniambia hivi, mwaka huu sitokuacha, nitakuonyesha tu kama huyu anajifanyisha au mimi sio jini najifanyisha. Ndo kauli aliyoongea hiyo yule kiumbe kwa mujibu wa watu wa karibu waliokuwepo. Unaona?
Kipindi hicho hilo jini linaongea ilikuwa ndani ya mwili wako au nje ya mwili wako?
Huyo jini akipanda anaongea yani kupitia mimi. Japo mimi si unaona naongea hivi, lakini yeye ana sauti yake ambayo anaongea, na baadhi ya muonekano fulani unaonekana ni kama yani mtu akipita anaweza kahisi ni mwanamke anaongea. Akipita nje, hata ingekuwa hapa mtu akipita anaweza huyo mwanamke anaongea.
Wakati jamaa anachukua ile video ya yule jamaa akiwa anagaragara na kulalamika Hamida, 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 wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Mimi nilikuwa ni binadamu kama binadamu, wakati yule kiumbe ameshatoka, nimebaki mtu kama mtu. Ndio maana nikaeleza hapo awali, kama ulinisikia, tukio lilimtokea siku tatu mbele baada ya siku ile ambayo alikuwa na mdhihaki. Alikumtokea siku ile ile, siku tatu mbele. Watu wako kwenye maisha ya kawaida, wengine wanaangalia TV, wengine tumekaa tunapiga story, majira ya saa 3, saa 4 hivi. Lakini kwenye saa 5 unashangaa mtu anatoka chumbani yuko na boxer. Yeye alikuwa anasema anajisikia vibaya siku ile, anataka kulala mapema. Sasa anatoka anapiga kelele, Hamida huyo, Hamida, Hamida huyo, Hamida, Hamida, Hamida niache, Hamida nisamee, naomba unisamee Hamida. Watu wote kwa sababu watu wote wanamjua Hamida ni kiumbe gani. Sasa wakakumbuka, wewe unapenda sana utani, wakawa wanamkimbilia huko wanamueleza wewe unapenda sana utani. Na mimi ile story sikupewa siku ile ya tukio, ndio pale nikaanza kumwambia huyu alimtania sana jini wako kuwa hivi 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 hivi, na alimwambia hatomuacha mwaka huu, mwaka jana pia alimtania. Kwa hiyo nafikiri hapa ndo anamuadhibu. Jamaa akawa ametoka nje, bahati nzuri geti la kwenda nje kabisa lilikuwa limefungwa. Pale uani na mvua ilikuwa inanyesha nyesha. Kama unaona pana sakafu hivi, rafu ni simenti, akawa ameteleza akaanguka. Kuanguka pale, kuhangaika naye tumshike, tumsaidie labda kumtoa kwenye mvua tumuingize tena ndani. Yaani akawa anateleza.
Sawa. Wewe ni mganga wa tiba za asili.
Yeah.
Tayari jamaa anagaragara analalamika kwamba anamtaja Hamida, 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 na anagaragara kwa staili ambayo mtu lazima ushangae na lile tukio ambalo linaendelea.
Yeah.
Wakati wewe unashangaa ukiwa unaona na unatoa unasema maneno pale, unasikika ukisema maneno, baadhi ya maneno.
Ndio.
Wewe ulijua ni tukio gani limemtokea yule jamaa tofauti na vile ambavyo unajua kwamba wewe ni mganga?
Pale mpaka nilivyokuwa sasa nilipewa story kuwa huyu juzi alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikajua huyu lazima hapa atakuwa anaadhibiwa na yule kiumbe. Kwa hiyo tukawa tunajitahidi tumtoe kwenye mvua, tumuingize ndani ili mimi niweze kumsaidia, kumpa huduma ya kwanza ili aweze kukaa sawa, alafu ndio tukae tuyaongee. Katika tunahangaika kumchukua vile tulikuwa tunashindwa kwa sababu nilikuwa bado ni mtu kama mtu, na yule jamaa akawa ana nguvu ya ajabu. Kwa hiyo ndio maana kuna mdogo wangu akawa anachukua video, mtoto wa mama yangu mdogo akawa anachukua video, mimi sikujua kama anachukua video pale wakati anagalagala. Unaona? Sasa tunajaribu kumnini, watu wote wakasema bwana huyu sisi mwenyewe anayataka, sisi tumemshindwa. Mimi sikuweza kuondoka pale, nikabaki mimi na yeye mpaka nikahangaika naye, nikaanza sasa kusema naye, kusema naye, kusema naye, kusema naye, nikamshika sikio. Kiukweli akatulia kidogo, nikamnyanyua mimi kama mimi, sijui hata nguvu nilitoa wapi, nikamuingiza ndani, nikaenda kumlaza kwenye mkeka, nikaanza kusema naye, lakini bado akawa anaendelea kuweseka, Hamida, Hamida, akiwa ndani sasa. Nikamsihi, nikamwambia naomba ulale, haya mengine yote tutafanya kesho, ambayo mimi kesho yake ilikuwa ni safari. Nikaahirisha safari, siwezi kuondoka ikiwa mtu amekutwa na tukio kama lile.
Watu wanasema kwamba pamoja na tukio hilo kuwa kwamba limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kulizungumzia vingine, lakini inawezekana kwamba we ni mmoja kati ya watu ambao wanapandisha nyota yake kibiashara ili watu waweze kutambua, jina lako liwe kubwa.
Kweli nafanya hizo kazi, nafanya tiba ambazo labda mtu ana mapepo mabaya, ndio kuna majini mahaba tunaita yale yatakiwi kuwa kwenye mwili wa binadamu. Hayo lazima yanatolewa. Viumbe wengine ambao ni wazuri hata ukijaribu kwenda kuwatoa hawatoki kama wamekupenda wewe. Unaona, natoa watu wenye mapepo mabaya, watu wenye matatizo, labda mtu mwingine riziki imekuwa ngumu kwake, nyota imeshuka, anafanya biashara pesa haionekani. Mambo haya yapo kwa sababu kuna watu wana michezo ya chuma ulete, wewe unafanya biashara ni kama vile unamfanyia mtu. Kwa hiyo naweza kumtengenezea mtu biashara yake akawa anafanya ili yani awe anaona nini anakifanya, nini anapata.
Naona swali langu hujalielewa. Namaanisha lile tukio inaonekana kwamba ni tukio la kutengeneza ili mradi utengeneze nawe jina lako upate kiki mjini ili biashara yako ya uganga iendelee vizuri. Ni kweli?
Hapana, kiukweli unajua usanii upo kwenye hayo, utapeli upo, watu wametapeliwa, usanii upo kwenye hizi kazi. Lakini usanii ule kwa lile tukio Gabi Mtanzania, jamaa vile alivyokuwa anagalagala pale chini, jinsi ulivyoona, ni lazima alikuwa anapata maumivu, japo pale alikuwa amejawa na yule mnyama ambaye anamwadhibu, alikuwa asikii maumivu. Maumivu amekuja kusikia asubuhi siku ya pili. Kwa hiyo huwezi kutengeneza kitu kama kile, yani
Kwa hiyo sio kitu cha kutengenezwa.
sio kitu cha kutengeneza kihaki, kwa imani yangu na dini yangu, kihaki lilai, sio kitu cha kutengeneza.
Kwa sababu sasa hivi mjini kumegubikwa na waganga wengi ambao ni miayusho, yani waganga wengi ambao ni kanjanja, wanasema matapeli. Watu wanahisi kwamba na wewe labda ni moja kati ya hao watu.
Hapana, sio rahisi kwa watu ambao mimi wamenizunguka, wananifahamu, wanajua nilipata matatizo gani mpaka leo nimeingia, nimekubali kuwa mganga. Japo haikuwa rahisi mimi kukubali kuwa mganga. Mpaka familia yangu wengine upande mwingine wanakataa, wakawa wanakataa, hapana, hizi sio kazi nzuri, achana nayo, yakataa hayo mapepo, hata kanisani tutakupeleka ukaombewe. Mimi nishawahi kupelekwa kwa Gwajima nikaombewe, lakini hayakutoka. Kwa hiyo yani sio rahisi kama vile mtu anasema, mtu unajifanyisha, unaamua tu kujifanyisha. Kuna vitu unaweza kujifanyisha na ukafanya na ukaweza na ukatoka. Lakini kwa vitu kama hivi, hasa kwa mimi, kwa maadhi ya na maudhui niliyolelewa, siwezi kufanya hivyo. Sipendi sana shortcut. Watu wengi wananijua kwanza mimi ni mhangaikaji. Ukiacha hizi tiba asilia, hii imekuja tu. Mimi na kazi zangu, kwanza nimesomea hotel management. Pili nimejiajiri na catering yangu, nafanya shughuli zangu nyingine. Siwezi nikakaa nasubiria Gabi Mtanzania aje nimuague pasipokuwa na mtu mwenye matatizo, ndaishi vipi? Siko hivyo, ila kuna watu ambao hawana income nyingine, tayari anaamua mimi ni mganga, ni mganga. Hapo pia kuna utapeli utaingia. Kwa watu ambao nimewafanyia kazi, si huwezi kumleta ukamuoji ili kumwaminisha Mtanzania au ni Watanzania tumezoea wengi, tunapenda sana kuongopa, tunapenda sana uongo, lakini siwezi kumleta mteja hapa kwa sababu hatofurahi kuonekana, hatopendezewa kuonekana. Kwanza hata mimi sikupenda sana iliingie kwenye media hili jambo. Kwa mtu ambaye ananifahamu, watu wengi niko nao karibu hawajui kama mimi ni mganga. Wanajua mimi ni mpishi, nafanya shughuli zangu za upishi, na huwa simkai nikamtangazia mtu wewe una shida hii njoo nikusaidie hata siku moja. Lakini matapeli wanajulikana. Anaweza tu from nowhere akakuona muonekano wako, Gabi Mtanzania anafanya kazi Global TV, atakuwa yuko vizuri, ana hela, anacheza tu na akili yako, bwana wewe hivi na hivi, pale pako hivi na hivi na hivi, njoo kwangu. Siku zote mganga wa kweli haweki bango. Kwa hiyo hata mimi sikutaka haya mambo yafike kwenye media, limefika kutokana na mkasa wa mjomba wangu yule na kiumbe wangu au jini wangu Hamida. Maana kuna watu wengine wanasema huyu jamaa anafuga majini, wengine wanasema hivyo, mimi nafuga majini.
Sawa. Mkasa umetokea kwa sababu ya hili tatizo la mjomba wako limetokea. Tayari mjomba kashapandwa, kaingiwa na jini na tayari kashapata mateso kibao ya kujibamiza bamiza kwenye masmenti na vitu kama hivyo. Hali ya mjomba wako kwa sasa ikoje?
Siku ya pili nimekwambia nilikuwa niondoke kurudi Dar, sikuweza kuondoka. Ikabidi ni muangalie mpaka atakavyoamka. Kweli alivyoamka nikamuuliza vipi, akajikuta ana maumivu sana mgongoni na kichwa kinamuuma. Nikatumia tiba zangu zile zile sasa za asili, tiba mbadala, kwa sababu aliadhibiwa kimajini, na mimi inabidi sasa nitumie viumbe wangu hao kumkomoa kwenye ile adhabu ambayo ameipata, kwa sababu alikuwa hawezi hata akisema anywe maji, anasema alikuwa yani anasikia ni ya uchungu, kila kitu anachoweka anasikia ni kibaya. Kwa hiyo nikatumia tiba zangu, nikampa dawa, akatumia dawa, akanywa dawa, akatapika sana. Baada ya kutapika, baada kama nusu saa akawa yuko kawaida kwenye hali yake, na siku ya pili yake akaweza kuamka kwenda kwenye shughuli zake. Jamaa ana shughuli zake, ana bucha lake la nyama, anauza nyama mpaka hivi ninavyokuambia.
Anauza nyama wapi?
Yuko Iringa, ana bucha yake ya nyama Iringa.
Kwa hiyo tukitaka tumpate, tupige naye story naye tujue Kilichomkuta ni vipi? Tunampata kwa namna gani?
Kuna uwezekano wa kumpata kwa aina mbili. Ni nyie sasa, inategemea mnamtaka vipi. Na nimegundua kitu hiki, watu wengi sana wanataka wamuone na yeye akizungumza. Yaani inakuwa vizuri ikipatikana kama ni yeye akapatikana akahojiwa kama tunavyohojiana mimi na wewe, na yeye akazungumza na akaelezea na akaweka wazi kuwa yeye ni nani na mimi ni nani yake na ilikuwaje. Anaweza kupatikana kwa mawasiliano, aidha kuja Dar es Salaam, vyote inawezekana. Ni nyinyi tu utayari wenu kutaka kuweka hili jambo sawa kwa Watanzania na watu wengine wote, kwa sababu hili jambo haliko tu Tanzania, nchi mbalimbali. Mimi nishakaa sana Uarabuni, watu walivyoona ile na kusikia sauti yangu pia, mpaka Uarabuni mimi walinitumia message kwenye WhatsApp kwa tumeona tunasikia sauti kwenye huyu jamaa kimemkuta nini.
Sawa. Sasa bado tunapiga story na brother anaitwa Aba, lakini sasa hivi jina lake limebadilika kwenda kwenye jina la Hamida kwa sababu ya tukio ambalo limetokea, tukio kubwa sana ambalo kila mmoja ameliona kwenye Instagram, ameliona kwenye magrupu ya Facebook na magrupu mbalimbali ya WhatsApp, likisambaa clip ikimuonyesha brother ambaye anagaragara na kumlilia mwanadada anaitwa Hamida, Hamida, Hamida.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.